Mimi kwa majina naitwa Manucho. Mimi nataka kusupport serikali sana. Serikali yetu hii, serikali ya Mheshimiwa Dr. William Ruto iko sawa. Hii mambo ya abduction, mtu ukileta kinyororo lazima tukuabduct kama serikali yetu ya UDA. Hatutaki kupembelezana. Hii mambo mingi watu wanaleta kasumba, hatutaki. Rais, tunataka ufanye kazi, nyorosa vijana, nyorosa wazee na ili nchi yetu iende mbele. Mimi ile nini yangu maoni nataka kutoa kwa wananchi wetu wa Kenya. Rais, kama vijana tunataka upanue utendakazi wa kazi, vijana wapate kazi. Hiyo ndo shida kubwa tuko nayo Kenya. Namba ya pili, tunataka utufanyie kazi, hata tukikurudisha tamu ya pili ndo wananchi wasirie, wasikuwe na mambo mingi. Ya mwisho tunaona tu hii Rironi Road, hiyo ndio hata iko na shida na sisi. Hii barabara ndogo ndogo tunapitanga zinatusumbua. Sisi tunataka hii barabara kufika 2027, hii barabara itakuwa imeisha na tutakuwa na usafiri mwema. Na mimi Kenya ningeshukuru rais, mimi umenitengenezea huko archives kwenye nandanga na car free, natembea hapo Kencom CBD ko sawa na kushukuru. Na hii mambo ya Globe sasa hii uliachia Sakaja, Sakaja imemshinda. Rais, ungepita hapa ungekuja uangalie hiyo mradi kama unaendelea, huu mradi uendelee, Mchina achengi. Hiyo ndio kitu inaniuma. Na Mchina anaandika watu kwa njia yenye anaona venye huko. Sasa mambo yangu ya mwisho nataka kumalizia nikiambia Mheshimiwa Rais, fanya kazi bila kuogopa watu opposition. Opposition hawana nyumba. Nyumba yako ni State House. Hata ukitaka ulale huko, tulikuchagua tukakupea hiyo ofisi na uendelee kuiongoza hiyo ofisi mpaka 2032. Mwenye anasema eti wanakutoa one term, mimi niko wrong term. Mheshimiwa Rais, mahali popote utaona sura yangu na mimi usinisahau. Kura yangu nilikuwekea 2022 na nitakuwekea 2027, hata tunaweza kuwekea 2032 mpaka 2034. Mimi sina mengi Mheshimiwa Rais, mimi ningekuomba kwa hayo machache nimesema, kwenye kokote unaona sura yangu usinisahau na mimi kama kijana kutoka kaunti ya Nyamira, mimi support mtu yeyote wa opposition. Mimi nitakusupport. Mimi umenisaidia kwanza mambo ya ujambazi, wamenisumbua hapa Nairobi, nikipita siku hizi, nikienda nyumbani, mimi napita na mguu, naenda nikiwa safe, juu kuna kila mahali polisi. Hiyo ndio kitu mimi ningeshukuru rais. Mambo ya security iko sawa. Mambo ya security mostly iko sawa. Na mambo sasa, mambo tunataka utupunguzie jameni rais. Mafuta punguza kidogo na ili ndi inchi yetu iendelee kusonga. Mimi hayo ndo nikuanga nayo. Asanteni sana wananchi.